Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV, bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana katika kipindi cha Mchaka Mchaka. Na Mchaka Mchaka siku ya leo nimekutana na kijana ambaye anafanya vizuri sana. Ni kijana ambaye anafanya nyingi nyingi mpaka basi. Mara ya kwanza tulimuona akipiga gita kwenye concert ya Rose Muhando, akipiga gita pale mwanzo mwisho, alikuwa ni yeye tu. Mara pili nakuja kukutana naye moja kwa moja, yupo location akiwa na shoot. Ili tuweze kupata mengi zaidi sana. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment hapa hapa Sadi TV upate vitu vizuri. Mambo vipi kaka?
Safi kama kawa.
Wakamisha nasemaje?
Shwari, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda mwanangu.
Show.
Siku nyingi sana.
Kweli kabisa.
Kwa majina unaitwa nani kwa sasa?
Mimi naitwa Love Stefano, lakini kwa sasa naitwa Kila Sample.
Kila Sample. Nimesikia mtaani kule kuna mtoto alikuwa anakuita hatari hatari.
Hatari hatari.
Maana yake nini?
Yaani hiyo ni slogan ya kundi letu. Unajua hata ukiwa kwenye kanisa hakuna Mkristo ambaye anaweza kusema kanisani tu kama vile ni mgeni. Anakuja kutambulisha mimi naitwa fulani, akuweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Ndio
Hivi toka uanze piga gita una miaka mingapi?
saizi na miaka 6.
Miaka 6 napiga gita. Faida gani ambazo unazipata kwenye gita yako?
Nimepata faida ambazo binafsi tu ni siri yangu.
Nataka kujua moja wapo.
Nimejenga nyumba yangu kwa gharama yangu peke yangu.
Dasi, hongera sana.
Asante.
Tofauti na hiyo.
Nimegharamia mimba mke wangu kwa gharama yangu peke yangu.
Dasi mwanangu, umepiga mwingi.
Si unaelewa? Sasa
Sasa hivi tuambie, uliona kwenye mziki wa kwaya hamna kitu ukaamua tu kujikita kwenye sanaa ya uigizaji au?
yaani mimi ni siku zingine wananitaka kwamba Love kote kote. Yaani Love byote byote.
Lakini tulikuzoea wewe kama mwimbaji wa kwaya.
Ya, ndio hivyo, lakini naigiza, naimba, napiga, nacheza.
Lakini unajua kama kanisani watakutenga kwa sababu wewe ni muumini na unategemea tena wewe ni kondi.
Watanitenga kwa nini?
Watakutenga nini? Kwa sababu sinaigiza, kwa sababu wanasema sanaa kuwa waigizaji ni sijui ni walevi, ni wajambazi, wanakuwa watu hawaeleweki, amazing fulani hivi.
Ni maadili ya mtu utakayojijengea ya, kwa sababu kuna misemo ambayo inasema kwamba isola talasona asolechi i asona asolechi isola talasona asolechi asona.
Kwa hiyo una hakika kabisa hawatakusumbua.
Watanisumbua.
Lakini ambao wanasumbua mtaani ni wazee ambao wanakuwa wanasumbua vijana wao kuwa kuigiza ni makosa sana. Afu wanakataa kuwa hawatakusumbua wakati kanisani hapo kunaongozwa na wazee.
Ya, unajua kuna vijana wengine akiingia kwenye sanaa yoyote ile anajikuta yeye ndio yeye. Kwa ikiwa alikuwa bado hajapata visenti hivi, kwa unakuja kujikuta akivipata vile asikii tena mashauri ya wazazi wake, asikii sijui ameshaanza kupigana na pastor, akikutana na pastor munjia ni matusi. Unaona?
Sasa wewe itakuwaje muda wa kushuti, kuingia location, mazoezini kanisani, muda wa kwenda kanisani kuna unapiga mazoezi na wenzako kwa sababu wewe ni kondi vile kama sijakosea. Na muda wa kufika tena location na shuti, vipi unajigawaje hapo?
Ya, kwa sababu nikianza kushuti tu, mimi kuingia kwenye sanaa ya uigizaji, nilikaa na mwenyekiti wangu wa kanisa chini. Nikamuelewesha ni 1 2 3 na akaelewa. Unajua kwenye makanisa kuna michango. Sasa mfano hapa kambini hakuna chochote. Alafu mwisho wa siku anakuja kufanyia mchango utoe 200,000, alafu unakuja kujikuta hauna kazi. Lakini ikiwa ni kazi ambayo unaifanya wewe na uko unatoa angalau ya cha 10 kanisani, kwani dhambi iko wapi?
Wazee wanasema kuwa kuna zingine sadaka unaweza kutoa afu akazikataa. Mfano kisi Diamond kuna sehemu fulani alipeleka Dar es Salaam akapeleka zawadi afu wakaja wakaikataa watu. Inakuwaje wewe kama wewe?
Yani watu ndo walikataa. Lakini yani hata kama nitoe sadaka, uwezo ukadadisi sadaka. Yani sadaka ni mtu peke yake ajue kwamba hii sadaka nimeiba, siwezi kwenda kumtolea Mungu. Lakini ukijua kwamba nimeiba hii sadaka, nimeiba senke mile. Niyo senke mile nenda moja kwa moja kufanya nini? Kuweka sadaka. Eske mchungaji atakuwa pale kuna ni sijui kupekusa hii di mile bali kuja wanaiba nayo. Mwalitoa di mile nani? Fulani peleka kwa di mile. Hapana, vitatokeaga mkanisa.
Vipi? Ulisema na miaka mingapi tena kwenye muziki?
Miaka 6, miaka 6.
Kwenye igizo napo?
Kwenye igizo huo ndo mwaka wangu wa kwanza mimi kujulikana nafanya igizo.
Lakini ulikuwa fanya igizo ulikuwa hujulikani.
Ya, nifanya igizo nilikuwa na participer mazoezi tu mademi nefu zamani sana. Lakini nikaviacha nikaenda kwenye mambo yangu ya muziki hivyo yani.
Sasa vipi kwenye hii kundi ambalo ulikuja kujiunga? Ndio uliona kundi kubwa hapa nyumbani Haiza?
Hii kundi ni kundi ambayo itakuja kusaisha. Ni kawaida ya dunia.
Vipi toka Asante. Hivi hii kundi ambayo unajiunga nayo ndio kundi ambalo uliona kubwa hapa nyumbani au?
Yaani hii kundi itakuja kusaisha wengi.
Kwa hiyo na uhakika hii kundi mnaanzisha nyie kama nyie itakuja kufunika kundi zote ambazo zipo hapa nyumbani?
Yaani hii kundi sio kufunika, itapita. Itakuwa mfano.
Mnakuja kumlisi Kanumba au?
Yaani ewan, unajua Kanumba ameshakuwa marehemu. Kwa hiyo sisi tunakuja kutambuka penye Kanumba ni nani aliachia, sisi tunakuja kuanzia pale tuendeleze game.
Kwa sababu najua hapa Tanzania sidhani kama kuna mtu ambaye akakuja kufunika nafasi yake, kwa sababu ni kazi kubwa alifanya marehemu Kanumba mpaka sasa hivi. Mimi nimekuulizia wewe unakuja kufunika, unakuja kuzidi zaidi ya pale. Yaani unakwenda kimataifa. Ni njia ipi ambayo utapitia wewe ili uweze kupita hapo? Kwa sababu watu kwa kidadisi wakisema kuwa Stephen Charles Kanumba alikuwa ni mtu wa Freemason. Sasa wewe unakuja na njia ipi? Na wewe ulipitia mle mle au utakuja zaidi yake kwa sababu uweze kutoboa?
Ya, unajua hapa Tanzania kuna sanaa tatu ambazo zinafanya nini, zina brand. Yaani kwenye sanaa ya kuigiza, jinsi Kanumba alikufa, hakuna mwingine ambaye ameshafua dafu. Kwenye sanaa tu ya uimbaji, nyimbo za Injili, jinsi Rose Muhando alishuka, hakuna mwingine ambaye ameshafua dafu. Kwa hiyo kwenye sanaa ya uimbaji wa kawaida, Diamond akishuka, hakuna mwingine ambaye atafanya nini? Atafua dafu. Kwa hiyo zile bata ni mimi nazielewa.
Lakini wewe umetuambia kuwa unakuja Kanumba alivyoshuka, wewe unakuja sasa kuinua sanaa tena moja kwa moja ende kimataifa. Utapitia njia zipi sasa zaidi ili watu wajue kweli je, bwana kweli kuna na kuna toboa kweli au na hata kuja kufeli tu njiani?
Ya, unajua kikubwa kwenye sanaa hizi ujue kwanza. Unaweza ukatumia mazingaombo, lakini ikiwa karama ipo ndani hautatoboa. Kwa hiyo jiamini kwanza kwa kitu ambacho nakifanya. Mimi bila nguvu za ziada nitafanya na nitakubalika.
Kwa hiyo washabiki wa Tumaini waseme kuwa hapa tayari ameingia Freemason moja kwa moja.
Kwa ya, ukishatoboa atasema kwamba Ope Atocha ameuliza sijui bilikuwa na bikarudi, lakini unajijua tu moyoni mwako kama mimi sijauliza, nikiuliza na brand yangu sijauliza. Kosa nikija kuuliza itakuwaje? Si unaelewa? Lakini
Vipi kundi ambalo umejiunga inaitwaje?
VS Company.
Maana yake nini VS Company?
VS Company ya ile V maana yake ni vichungu havipendwi sana kulika. Ile S, lakini vinaponya sana. Maana yake ni hivi. Ukweli haupendi sana kuongeleka, lakini ukiongeleka unatibu na unaweka amani.
Half Company?
Hiyo company yani ni company kama vile yani watu wote ambao yani ni kitu ambacho kipo kwenye kampanye. Si unaelewa?
Yaani kitu ambacho kiko kwenye muunganiko.
Ya muunganiko wa yani kila ambao ndio maana wanasema kama VS Company, VS sura moja au VS kusanyiko la wengi.
VS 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 VS.
Company sura moja, kusanyiko la wengi. Hatari hatari.
Say.
Unaelewa?
Say. Na vipi kweli kwa mazoezi ambayo unayopiga na mwongozo wenu ambao anaongoza, unaona kabisa ipo sahihi kwenye kazi yake au naye bado tu mwanafunzi mpaka pale?
Kwenye sanaa kunaga mwalimu. Lakini director wangu ambao tumemweka pale kwenye VS Company, kiufupi kwanza anaweza na anajua na anaelekea vizuri. Kwa akikosa kujichanganya kwenye maana ya kiulimwengu, naamini tutatoboa sana kwa sababu anaelewa na anajua kazi kiufupi.
Ile movie ambayo tulikuta unashoot pale location ilikuwa movie inaitwaje?
Ile movie inaitwa Kiziwi.
Maana yake nini Kiziwi?
Maana yake ni yani tumeweka Kiziwi, lakini maelezo ya movie ni kwamba usichangie kwa kundi yoyote, usichangie na watu ambao hawana, yani walemavu wa kiungo, walemavu wa viungo, yani walemavu wote wale usichangie nao kwenye kundi moja.
Kwa nini unabagua?
Watakuzingua mwisho wa siku.
Kwa nini unabagua wakati wanatuambia kuwa tu wajali watu wenye ulemavu, afu wewe unakuwa unabagua? Inatokana na nini hiyo?
Ya, tuwajali watu wenye ulemavu ni mashirika huko. Sio kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida tunawafanyia utu kuwasaidia. Sio kuwaweka kwenye makundi, ikiwa ni kundi za maendeleo. Mfano ukiweka kiziwi kwenye kundi, mshapanga plani zenu, atakuja kusikia tofauti, anawaharibia. Ukiweka bubu hivyo hivyo atakuja kuharibia. Kwa hiyo inatakiwa wale wasaidiwe. Yaani wasaidiwe kabisa.
Kwenye VS Company wewe ni kama nani?
Kwenye VS Company ambao anaongea hapa kuna mwenyekiti, lakini ambao anaongea hapa ni manager.
Manager, changamoto gani ambazo unazipata wewe kwa wasanii wako ambao bado ni mwanza mwaka?
Ya changamoto ambayo nazipata kwa zoezi kwanza, yani ili kuingia kwenye mudi ni kazi, kwa sababu unajua ukitoka kwenye hii sanaa afu unaingia kwenye nyingine sanaa fulani ambayo ulikuwa ushafanya ushadire kuitumika, lazima kwanza ufanye zoezi. Kwa hiyo kwa watu ambao tunaanza nao kuwafunza mwanzo, wanatupatia changamoto kwanza, ukiwapatia nani za hisia inakuja kwa kasheshe. Kwa hiyo inatakiwa uelekezwe sana, lakini wanakuelekea ni pazuri sana.
Na kwa nini wewe kama manager, kama supporter, kwa nini ulichagua tu watu ambao hawajaweza kazi? Kwa nini usichagua watu ambao wameweza ili usikusumbue tu, wache tupifika pale tu ni stand by action, mnakwenda moja kwa moja?
Ya, unajua kuna tofauti. Mfano, tunasoma sote darasa moja, tunafundishana mwalimu mmoja. Kwa hiyo nikikuta wewe unafundisha sehemu nyingine uko mwalimu, mimi nikija pale kuja kwa mwanafunzi, bwana, nitakudharau tu. Kwa hiyo watakiwagwa kuna susi au kuna ile shauku au kuna ule uzalendo. Aone kama vile mtoto wa nchi ambaye amezaliwa kama Tanzania hapa. Ni vigumu sana yeye kusaliti Tanzania.
Ah, hatari hatari.
Hatari hatari.
Gara binana. Mwisho kwa mashabiki ambao wanakusikia wa Sadi TV pia na mashabiki wako ambao wanafuatilia VS Company.
Ya, kwa hiyo mimi nahitaji tu kuongea master ambao nimeshawataja pale. Kuna Alexi anaitwa Mbegu Chungu, mzee wa kumwaga hela, unaona? Kuna Ana Kasinga. Ana Kasinga mzee wa vichanuo, mama wa vichanuo. Kwa hiyo kuna kila sample, kuna barabara Lukitakita, Jumakani, mzee wa pesa position. Si hatari hatari.
Hatari hatari.
Hatari hatari.
Kikosi chako kote kimenea hicho.
Yaani hapo hivyo nimebakiza watu watano. Kuna John Ndefu.
Eh? Makwini wale.
Makwini kuna Matako Boy anaitwa Noela Luketo.
Eh bana.
Si hatari hatari. Mtabaona.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Katika kipindi cha Mchaka Mchaka ulikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania.
Ima movie.
Eh bana, nakwambia kama mara yako ya kwanza kusubscribe, like, comment, iwe wa kwanza kupata updates hapa nyumbani. Maana wanakuambia Sadi TV tukiambiwa lazima tuhakikishe na tukiona lazima tufike. Tupo location, tumekutana kundi nzuri hapa, kundi ambalo limechipukiza inaitwa VS, na tumesikia mengi sana kutoka kwao na tusubiri tuone ngoma yao itakuwaje. Eh bana, salute.